Leo niko mitaani na piga story na mashabiki mbalimbali ambao wanashabikia mpira wa hapa Tanzania. Bwana shabiki wa Yanga.
Mambo vipi?
Bwana poa, vipi?
Baridi tu.
Kama kawaida. Mbona unaonekana kama hauna vibe hivi?
Niambie. Hamna, fresh tu, hatuna wasiwasi.
Bwana, vile timu yenu ya Yanga vile ambavyo inaenda mwendelezo mzima katika ligi kuu Tanzania bara, unaizungumziaje?
Yaani sisi tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kila matokeo tunayopata. Tulichokuwa tunakiomba tunafanikiwa, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tuna maneno mengi, ndio mwendo ndio huo huo.
Unahisi kwamba Yanga mwaka huu inaweza kuchukua ubingwa?
Yaani katika ubingwa sisi tunamwachia Mungu ndo anajua, lakini ni yetu kuchukua ubingwa mwaka huu. Kwa hiyo Mungu atapojalia tutauchukua tu kilaini tu.
Nikulete hapa kwenye suala la Yacouba, mchezaji ambaye anaonekana sasa hivi naye anafanya vizuri sana katika klabu ya soka ya Yanga baada ya kuweza kuifunga Azam bao ambalo lilitokea pale Chamazi. Kocha wa Yanga wa Azam asubuhi yake aliachishwa kibarua chake, lakini hata juzi pia baada ya kufanya mchezo mzuri sana, kocha wa Mwadui tunaona kibarua chake naye kimeota nyasi. Unamzungumziaje Yacouba na mwendelezo mzima ambao anauendeleza ndani ya klabu ya Yanga?
Sisi kwetu Yanga sio mchezaji mmoja anayefanya kazi. Wachezaji wote wanashikia kwa pamoja, matokeo yanapatikana. Sio Yakubu peke yake, yaani ni wote. Kipao kikosi cha Yanga tumesajili mwaka huu, wote wafanya kazi. Usimtaje mchezaji mmoja. Sisi Yanga kwetu ni wote. Tuko kiumoja, umoja wa wananchi, tunafanya kazi, matokeo tunapata, hatuna pressure. Tunamuomba Mungu ligi ikiisha tuchukue ndoo tutulie. Basi sina mengi.
Huu mwendelezo wa kupata matokeo mazuri, tumeona matokeo ambayo mnapata sasa hivi ni mazuri sana. Mnamwangalia vipi sasa? Mnaangalia vipi sasa? Mnacheza vipi karata zenu kuelekea katika ubingwa mwaka 2020 2021?
Mimi nafikiri kocha mwenyewe kashasoma mchezo. Sisi kwa sasa hivi katika mbio za ubingwa ni mapema sana kuzungumzia bingwa ni nani. Kwa sababu kama tukitoa sare mechi moja, wenzetu wapinzani wetu waweza wakaja wakatupata kwa pointi, afu kwa wametuzidi magoli. Nafikiri kocha amejiongeza. Kwa sasa hivi anayekuja goli kuanzia 2 3 kama hivyo, ili tupunguze gap na wapinzani wetu katika magoli. Ili wasitafute chanzo cha kusema tumewakamata pointi wamechukua ubingwa kwa maji ya magoli. Kwa sasa hivi kocha aendeleze mfumo huo huo kutia kamba nyingi. Tukifanikiwa hilo, ubingwa wa kwetu.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaona kama ubingwa tayari hivi.
Na ubingwa bado, ligi bado ngumu, sio waongo. Ila tu tunaongoza, tunamshukuru Mungu. Ni yetu kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Mungu atapojalia ubingwa sisi tunauokota kilaini tu.
Mnaenda kucheza Arusha sasa. Hiyo mechi mnaitazamaje?
Sisi popote tu tunakutana naye sisi kazi kazi. Sisi tunaomba matokeo tu, point.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi katika kikosi hiki cha Yanga?
Ya Yanga sio wachezaji wote wazuri bwana. Hamna mmoja wala wawili, wote wazuri. Wanapambana kwa pamoja, tunashukuru Mungu matokeo tunapata.
Bwana, Faza vipi?
Nzuri kama kawaida.
Kama kawaida. Mwana klabu ya soka ya Yanga sasa hivi mnapata matokeo mazuri sana. Wewe kwa upande wako una kipi cha kuzungumzia hapa?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa jinsi tunavyoendelea maendeleo mazuri, na tunaona kocha wetu jinsi alivyokuja anashirikiana mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi na uhakika ubingwa tunao mwaka huu.
Watu wanazungumza mengi sasa hivi, wanamchukulia kama Yacouba ni mtu ambaye anafanya vizuri sana na anakuwa anazungumziwa sana sababu watu wameona nguvu ambayo anaionyesha sasa hivi, makocha wanatimuliwa kwa sababu ya mambo yake anayofanya. Pale Azam alifanya jambo, kocha akaondoka. Juzi Mwadui kafanya mambo makubwa, kocha sasa hivi kibarua nacho kimesambaratika. Unazungumziaje uwezo wa Yacouba lakini pia na kikosi kizima?
Ni kweli kwamba uwezo wa Yacouba ni uwezo mkubwa sana, na haswa anaposhirikiana Kaseke tunaona ushirikiano unaenda vizuri sana. Yaani nataka kocha aendelee kushirikiana na Kaseke ili kuona maendeleo yake yanaenda mazuri. Sababu wanapocheza pamoja maendeleo yanakuwa mazuri na magoli yanapatikana kati ya yeye na Kaseke. Kwa hiyo maendeleo yanakuwa mazuri.
Mwenendo wa wapinzani wenu Simba nao wamepata matokeo mazuri siku ya jana. Mnamtazama vipi? Kwa sababu ni mtu ambaye mnafukuzana naye kwa karibu sana na yeye anamiombea njaa na nyinyi mnamuombea njaa yeye. Unatazamaje uwezo wake na vile ambavyo inakwenda, sababu ndio mshindani ambaye mnashindana naye kwa karibu sana?
Nani Simba? Unajua adui yako muombe njaa. Kwa hiyo lazima nimwombee njaa. Afanye makosa ili mimi nifanye vizuri. Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa mwaka huu 2020 2021 Yanga ni bingwa.
Uhakika. Yaani sasa hivi uhakika, sababu kama ulivyoambiwa Yanga lipo jambo na jambo lipo kweli.
Kuna mambo ambayo yanasemekana kama sasa hivi kuna mikono ya kutumia kuwapa chochote marefu ili mradi Yanga aweze kuchukua ubingwa mwaka huu 2020 2020 2021. Wewe kama shabiki unaizungumziaje hii?
Hilo sio kweli, nasema hao ndugu zangu wameshaona kinachoendelea mbele, kwa hiyo lazima watafuta sababu. Hizo ni sababu ambazo ndugu zangu sasa hivi washaanza kulialia. Unajua mtu kishakuwa uko nyuma lazima utafute sababu.
Kwa hiyo hizo ni sababu tu. Hakuna refa anaopewa hela wala nini. Huu ni mpira unaocheza na wao wanaona mwanzo ulikuwa mfumo wetu unavyokwenda tunashinda goli moja moja. Sasa hivi tunashinda 5, sasa wanaona mfumo jinsi unavyokwenda, wanaanza kulalamika sasa, wanaanza kuona wao wanashinda 1, sisi tunashinda 5.
Bwana juzi bwana msemaji wa soka wa Simba Sports Haji Manara. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinazungumziwa kwamba katika harusi ile pale bwana, michango mikubwa sana imetoka kwa watu ambao wanatoka Yanga. GSM, watu ambao wanatoka katika klabu soka ya Yanga. Watu wakaza, ama inakuwaje? Huyu mbona msemaji wa Simba lakini michango mingi, mbona hela nyingi zinatokea huku? Kuna kitu gani ambacho watu hawakijui? Unaweza kuongea chochote hapa?
Kwanza nataka niwafahamishe wapenzi, huyu kwanza ni mtoto wetu, kwa sababu kuanzia wazazi wake wote Yanga. Hata mtoto wake mwenyewe anamkana yule wa kiume ni Yanga damu, anamlazimisha aende Simba lakini hataki kwa sababu anajua Yanga. Umeona? Kwa hiyo huyu ni Yanga, huyu ni yani kama shushushu lakini huyu Yanga. Ndio maana tunamsaidia, tuko naye. Kule Simba tu anaenda tu kama vile kupata riziki. Lakini huyu ni Yanga damu.
Nataka useme kwamba Haji Manara ni shabiki wa Yanga, sema kula anaenda kwa sababu kikazi.
Hata yeye akapate riziki tu, anaenda kupata na yeye mke wake Yanga, mtoto wake wote yani Yanga.
Na mke wake anasikia pia ni Yanga.
Pamoja na yeye mwenyewe ni Yanga. Sema tu ndio hivyo tu, ili apate riziki lazima kidogo ashabikie kule.
Kwa hiyo hivi mambo ambavyo vinakwenda Haji Manara hivi, Haji Manara kuonekana na viongozi wa Yanga, mara harusi yake viongozi wa Yanga kuidhamini kwa asilimia kubwa sana. Nataka kuambia kwamba Watanzania na wapenzi wa soka Tanzania kwamba watu sasa wana Simba mwekee mashaka kidogo Haji Manara kutokana na mapenzi yake katika klabu ya soka ya Simba.
Mimi nadhani hilo unaongea ni jibu. Kwa sababu unajua maji yanafuata mkondo. Huyu lazima anafuata mkondo. Amerudi kundini huyu.
Na amerudi kundini. Bwana, asante sana. Bro, neno lako la mwisho hapo unaweza kuongeaje kuelekea katika mtanange ambao umeenda kucheza pale Arusha?
Sisi bwana tunamuomba Mungu tuajalie tupate matokeo mazuri. Kikosi ni kizuri mno, hatuwezi kusema kwa mchezaji mmoja. Yule Yanga wacheza kitimu. Sasa wote tunajua umoja ni nguvu. Wanashirikiana wote kwa pamoja, siwezi kusema fulani fulani nitakuwa nakudanganyia. Yanga waweza kitimu, ndio maana tunapata matokeo. Sisi hatutegemei mchezaji mmoja pale, wote wapo kazini.
Tumesikia. Unajua kwanza tunasema mfamaji siku zote haishi kutapatapa. Hawa wanatapatapa.
Wanatapatapa kivipi?
Yaani ndio kama nilivyokuambia maneno yao yani hapa ya kutapatapa, kwa sababu wanashajua kabisa kwamba Yanga safari hii kashawanyang'anya ubingwa. Ameshashikilia usukani wake.
Eti nyinyi mmepiga gongo mochwali, afu mnajisifu mmeua.
Hilo nilosema sio kweli. Ile ni timu kama timu nyingine.
Kwa hiyo kwa maneno yote ambayo wameongea sasa Simba, nyinyi kama Yanga mna tafsiri vipi? Kwa sababu tunaona sasa hivi moto ambao mko nao, lakini hata pia moto ambao upo katika na timu ya Simba. Nyie kama mashabiki wa Yanga mnatafsiri vipi haya maneno ambayo wameongea mzee wangu pamoja na blaza?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza gari limeshawaka. Ina maana gari linapowaka moto mdundo. Kwa hiyo kwamba ili kwanza gari limewaka Yanga na ili na kuzimwa, yani ili mpaka limalize kazi. Na waelekeza kwamba hii gari limewaka mpaka limalize kazi.
Mzee, neno lako la mwisho.
Sisi bwana chama letu la Yanga Afrika sina tafuta matokeo.
Ila bro unaonekana una hofu sana.
Sina hofu, unajua mimi sina hofu ya kazi gani? Hofu ya kazi gani? Mimi nakwambia Yanga mimi si timu yangu, na Yanga inavyocheza, Yanga inacheza kitimu, inatafuta matokeo. Sio maneno mdomoni, si bla bla, sisi hatuna. Wao wache waongeongee, sisi tunaangalia soka. Tukicheza angalia Yanga ikicheza angalia. Sisi tunataka kupiga goli moja, sisi tunataka point. Hatutaki si magoli 100, 200, sisi tunataka point. Ila kocha kashaangalia sasa hivi tukipata magoli mengi anasaidia kupunguza ili kesho kesho kutwa wasijitambe kwa ajili ya pointi, kwa ajili ya magoli. Sisi wakija kwenye magoli tumewazidi, wakija kwenye pointi tumewazidi. Sisi na kikubwa tunachomuomba Mungu tuendelee na safari yetu hii ya kupata pointi. Hatuna kingine chochote. Wao kama wanaongea acha waongee. Sisi hatuna maneno mengi. Mpira dakika 90. Wao kama mabingwa sasa mabingwa acha wa mabingwa. Mpira dakika 90. Sina mengi.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Yanga. Na hisi kama mashabiki wa Yanga nimalizane nayo kwa staili hii. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mwenendo mzima wa ligi vile ambavyo unakwenda, lakini swala ambalo linakwenda na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii pia wameweza kulijibu.
Chi. Jamani, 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 jamani.
Mungu Baba we tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ.
Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friends.